Well, kumekuwa na katabia kama star siku hizi kwenda Insta story ama Insta live kuzungumza na mashabiki zao mawili matatu. Utakuta anaenda pale na kuwa tayari kuulizwa maswali naye pia kuyajibu, na limekuwa ni jambo zuri kwa sababu mashabiki nao inafikia kipindi wanatamani kuzungumza ama kushare mawili matatu na watu ambao wanawafuatilia katika kuwauliza maswali, nao pia wanajisikia raha. Lakini na mastaa nao wamekuwa bila hiana kweli kabisa, wanapata muda wa kuzungumza nao. Hata kama mtu inafikia kipindi umemjibu yule mtu ambaye haujawahi kujibu comment yake hata siku moja, naye pia anajisikia amani, na wanakuwa wanajibu kweli bila kuangalia ni nani ambaye ameniuliza. Ni tofauti na kwenye upande wa comment, mtu unakuta na reply ile comment ya mtu ambaye anamfahamu, either ni star mwenzake ama ni vipi. Kutakuta mtu mwingine shabiki tu anasema jamani, naomba unijibu, na kubembeleza kabisa, basi naomba leo Wema Sepetu unijibu. Na vitu vingine kama anakuwa kabisa anahuzunika, na akijibiwa anakuwa anatamba kwamba leo Wema kanijibu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri, of course hata mimi nakipenda. Sasa miongoni mwa mastaa wao hao ni mke wa Ali Kiba Amina, naye amekuwa na tabia hiyo ya kwenda Insta story siku hizi na kukaa pale na kusema anahitaji kuzungumza na mashabiki, aidha kwa kuulizwa maswali ama utakuta anauliza yeye swali alafu watu wanakuwa wanamjibu, ni kama majadiliano fulani inakuwa inapendeza. Lakini tumeona hata Wema Sepetu pia akifanya hivyo, na hata Esma pia amekuwa anafanya hivyo, nasi tunapata kufahamu mawili matatu kuhusiana na wao. Niko hapa kukujuza mambo kadha wa kadha kuhusiana na Amina mke wa Ali Kiba, na hii yote ni baada ya mengi sana kuzungumzwa baada ya Princess Nandy pamoja na King Kiba kutoa wimbo wa pamoja, kwa namna ya kwamba Nandy tunafahamu kwamba amemshirikisha Ali Kiba kwenye wimbo wa Nibakishie, na sasa hivi unafanya vizuri tu. Sasa wengi wamepata kuzungumza mengi. Najua ni sawa, ni mazingira ya kazi kwamba inafikia kipindi hata kama mtu umeoa, hata kama ni umeolewa, lakini inapokuja kwenye swala la kazi inabidi uache mambo mengine pembeni na ufanye hivyo vitu. Kwa mfano wale waigizaji na hata hawa waimbaji wanakuwa wanapitia katika vipindi vigumu sana, hasa wanapokuwa wanataka kufanya project za aina hii. Sasa kama tunafahamu kwamba Ali Kiba ni mume wa mtu right now, lakini Nandy ni mchumba wa mtu ambaye amechumbiwa sasa hivi tu tunatarajia kusikia ndoa, yani ni tarehe ya ndoa tu ndio inayosubiriwa. Kwa hiyo wanavyofanya vitu kama hivi, kuna watu ambao wanakuwa na doubt kwamba jamani, mbona hapo Nandy umekaa hivi na Ali Kiba wakati wewe ni mume wa mtu? Lakini kuna kitu pia ambacho alikiongea Wema Sepetu kimezua mjadala, watu wanasema Wema Sepetu mbona unamkosea adabu? Unamkosea adabu Billnass, lakini unamkosea adabu vile vile hata Amina ambaye ni mke wa huyo Ali Kiba. Kwa mengi yamezungumzwa, lakini pia Amina kuna kitu ambacho amekizungumza baada ya kuona Wema Sepetu amecomment kitu ambacho hakukielewa, labda ndio maana akazungumza hivi, kwa sababu Amina naye ana vijicho fulani hivi vya mafumbo fumbo, ila ukimfahamu vizuri ndio utapata kugundua jinsi alivyo. Sio mwongeaje, lakini siku akija kuzungumza utajua kabisa kwamba hapa kuna kitu ambacho amekimaanisha. Sasa moja kwa moja ni kuendee kwa upande wa Insta story yake siku za hivi karibuni, Amina aliuliza swali kwa mashabiki akitaka ajibiwe ama wakitaka wajadiliane kwamba ni nini maana ya kukosa heshima, yani kwamba define disrespect, yani elezea ama fafanua maana ya kukosa heshima. Pale unapomkosea mtu heshima maana yake ni nini? Mtu anapozungumza kwamba umekosa heshima, je, umemtusi, umemdharau, umefanya kitu ambacho kweli kabisa si kizuri kwa mwenzako, au umefanya nini? Ndio kitu ambacho alitaka kukisikia kwamba ni nini maana yake. Sasa watu wakawa wanajiuliza, huyu mbona amesema hivi jamani? Na siku za nyuma kidogo kabla ya Amina kuposti hiko kitu, Nandy aliposti picha akiwa na Ali Kiba, ikiwa ni katika picha za kupromote huo wimbo wao wa Nibakishie, ambao sasa hivi unapatikana kwenye Boomplay, unapatikana YouTube, unapatikana sehemu nyingi nyingi tu, na unaendelea kufanya vizuri kwa sababu nimetoka kuchungulia Nibakishie huo alioimba Nandy pamoja na Ali Kiba uko namba 8 on trending, lakini pia una ndani ya masaa 18 ambapo bado masaa 24 hayajafika, yani lisali moja, I mean siku moja bado haijafika, lakini una viewers 299,000, na hivi ninavyozungumzia labda tayari imeshafika 300,000, na unaona kabisa ni wimbo ambao unaenda kwa kasi. Sasa hivi itapatikana ile milioni 1 ambayo watu wengi sana wanaiwishi, na inakuwa ni furaha ya wasanii wengi sana kwamba kuposti kitu afikifikishe milioni 1. Na hii wimbo unaenda kwa kasi sana na mapokezi yake yamekuwa ni makubwa, na upo kwenye YouTube channel ya Nandy, ukienda pale utaukuta. Sasa Nandy aliposti hiyo picha.
Akiwa yeye na Alikiba katika pozi matata kabisa, akaandika yaani nikikutazama naiona dunia ya kwangu peke yangu tu. Hayo ni maneno ambayo huenda yanapatikana kwenye huo wimbo Wanibakishie. Sasa alivyo posti hivyo, nikaona comment ya Wema Sepetu ikisema if you were a couple, akaika ni kama anatafakari tu, akamalizia kwa kusema just saying, yani anawaza kwamba kama mngekuwa couple, kama mngekuwa wapenzi ni namna gani mngetokelezea labda, ila akasema hamaanishi, yani anajaribu tu kuwaza, alafu ni kama tu amejisemea I'm just saying, yani ni kwamba sijamaanisha, just saying, yani najaribu tu kuwaza kwa sauti kwamba mngekuwa couple, alafu na hiyo picha jinsi mlivyoipiga mlivyopendeza. Sasa watu wakamjia juu Wema Sepetu akasema jamani Wema Sepetu, mbona unawaza mambo haya wakati unafahamu kabisa kwamba Alikiba ameoa, ana mke ambaye ni Amina, alafu hata Nandy kwa upande wake pia ni mchumba wa mtu. Sasa unavyosema ungekuwa couple how comes, unamtakia nini Amina? Ngoja nikupitishe kwenye comment. Huyu anasema kwamba Wema Sepetu, madam, sasa huo ni ukorofi, unatafutana na Amina na Nenga, yani huo ni ukorofi kabisa. Mwingine akasema Queen and King. Mwingine akaandika kwamba Wema Sepetu, akamtagi pale Billnass, lakini wengi wakaonekana na kuchekeshwa na hii comment ya Wema Sepetu kwamba Wema Sepetu umewaza nini mpaka unaandika vitu kama hivi. Mwingine akasema Wema Sepetu wewe, Billnass akisikia atakuua. Oho. Kwa hiyo ndio hivyo, kila mmoja anasema jamani Wema Sepetu ni kitu gani ambacho umekiandika, ila yeye ni kama utani, kwa sababu tunafahamu kabisa hata kuna ule ushikaji mwingi sana kati ya Wema Sepetu pamoja na Alikiba, kwa sababu tunaona kabisa hata Wema Sepetu aliwahi kumwalika Alikiba kwenye kipindi chake cha Cook with Wema Sepetu. Tunaona kabisa walijiachia kupiga mastori kadha wa kadha, wenyewe wanataniana, wanaitana kichwa. Kwa hiyo ni kuna ushikaji, na ndio maana hapa akaona hata kama akicomment hivi haitakuwa ni shida, kwa sababu wote ni washikaji, wote ni wasanii, kwamba yeye anamshabikia Nandy, Wema Sepetu kama msanii mwenzake Nandy, lakini hata Alikiba pia naye kwa upande wake ni mshikaji wake, hivyo aka comment tu hivyo na kuacha kama ni namna ambayo naye pia ameupenda huu wimbo, lakini pia amependa jinsi ambavyo wamefanya pamoja hii kazi. Ni kazi ambayo inavutia kusema kweli, na wimbo mzuri hata ukiuangalia, sema ndio hivyo watu wanawaza kwamba huenda Amina amehisi kama amekosewa heshima, na ndio maana akasema kwamba emfafanua nini maana ya kukosa heshima, kwamba anahisi huenda Wema Sepetu alivyosema hivi amemkosea heshima. Inakuwaje ufikirie kwamba unatamanije Nandy pamoja na Alikiba wawe kapo wakati unajua kabisa mimi niko kwenye ndoa na yeye na tuna mtoto mmoja. Unatamanije Nandy awe na Alikiba wakati tunajua kabisa Nandy mtu wake ni Billnass. Kwa hiyo unaona kama ni ametukosea heshima, japo huenda ikawa hajamaanisha kile ambacho tunakifikiria, au huenda Amina ameandika tu labda yeye kwa maana yake, ila ndio hivyo, kwa kuwa ni vitu ambavyo vilikutana kwa wakati mmoja, kwa hiyo ndio hivyo kila mmoja anakuwa anawaza hivyo kwamba huenda hapa kuna kitu ambacho amekimaanisha Amina. Hakupenda vile Wema Sepetu alivyosema kwamba anajua kabisa Alikiba mimi ni mume wangu, alafu anazungumza vile kwamba anawaza tu vile ambavyo wangependezana labda light kama angekuwa couple. Kwamba sasa hapo Amina anakuwa anajiuliza maswali mengi kwamba je, mimi Amina pamoja na Alikiba mume wangu kwamba hatupendezani zaidi, wangependezana kama angekuwepo Billnass na I mean wangekuwa kwenye mahusiano Nandy pamoja na Alikiba labda wangependeza zaidi, ama ni vipi? Hivyo ni vitu tu ambavyo watu wamevihisi, nami nikaona ngoja nikusogezee kwa upande wako. Nahisi ni kwa nini baada ya kufanyika hilo jambo, baada ya Wema Sepetu kucomment hivyo kwenye post ya Nandy katika kupromote wimbo wake, unahisi hii ndio sababu yake Amina kusema kwamba define disrespect, yani kwamba kuwaambia watu wafafanue, wamueleze nini maana ya kukosa heshima, kwamba Wema Sepetu amemkosea heshima yeye Amina, ama ni alikuwa na maana gani? Basi mtazamo wako ni muhimu kwenye upande wa comment, utashare maoni yako pamoja nasi na tutayapitia. Lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, usisahau kulike na kushare. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.